Ya leo semaji kama semaji Haji Manara, tumekutana na wasanii wengi mbalimbali na wafanyabiashara wengi mbalimbali wakubwa. Sawa, kama hapa takriban leo nimetembelewa na mdogo wangu Bei Kitonga. Bei Kitonga ni mfanyabiashara mkubwa sana Mbezi Mwisho huyu, round about pale. Takriban ana maduka kama manne na bado mwekezaji Kinondoni, Sinza, kote kote kaekeza. Ni mfanyabiashara mkubwa sana. Nadhani mlikuwa mnamuona mwaka jana akiwa China huko kafata mzigo hivyo. Ana vitu vingi vya kufanya. Nadhani leo takriban nimepata uzuri kukutana naye live. Mnamuonaga hata yule mwanya mdogo wangu anaendaga dukani kwake anarukaruka, si unajua ile maisha fulani. Tajiri, hebu elezee unapata.
Lakini kwa nini Bei Kitonga imekuwa sio kubwa kama tunavyomuona Vunja Bei, mara maduka huku na huku, vitu vipya kila siku?
Ngoja nikwambie, Vunja Bei ni mdau mkubwa na hawa ni wadau nao wakubwa, sema wapendagi kamera. Ndio kama leo hivi mimi ndo nimemforce, sawa, maana ulikuwa unataka majibu. Huyu bado mkinga zoba, hapendi kamera, lakini mzigo anao. Wewe umfikii huyu.
Bei Kitonga, labda turudi kwako. Wakinga mnasifika sana kwa mambo ya ushirikina kuhusiana kwenye biashara zenu.
Ushiriki nao wa pesa sio wa kukuweka yeye ndani ndondocha.
Hizi story ni za kweli Bei Kitonga? Sio za kweli.
Sasa mtu atakubali uchawi, wewe una akili?
Hakuna ushirikina wowote ambao mnatumia kwenye biashara.
Wewe mwangalie una mali zake alivyokuwa nazo, mwangalie jinsi alivyo. Ana magorofa ma apartment 3 Mbezi. Ana maduka 7, mwangalie kile alivyo.
Labda kwa mtu ambaye anakuona mara kwanza anajiuliza Bei Kitonga anaweza kapata bidhaa gani na bidhaa gani kutoka
Tajiri huyu nyinyi, tajiri huyu. China anaenda kaa Buguruni.
sauti kidogo.
Toa sauti tajiri, wakati wako huu. Wewe mfanya biashara mkubwa.
Anaweza akaja akapata nguo pale, nguo za aina zote, viatu, tunajishughulisha na simu, ndio hata simu original.
Ndio hivi hivyo wanachekaga chekaga kile utakutana na nyoka wawili. Unasikia kazi? Ana maduka ya nguo na tuna maduka ya simu.
Tumeweza kuona wafanyabiashara kama wewe akina Vunja Bei wakiweza kujihusisha na wasanii kuweza kutangaza majina yao au brandi zao. Wewe kwako hauoni hiyo faida labda kujihusisha na wasanii, kuwamiliki, kuwa manage na vitu kama hivyo, kutangaza brand yako?
Kuna mpango huo nahisi uko kwenye mipango yangu, kwa hiyo sio muda mrefu mambo.
Yaani usie muda mrefu atakuiteni dukani kwake mje. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa na maduka mengi. Sema nyie tu mnakuwaga mnafuata watu wenye majina, tabia zenu mbaya. Huyu yupo kwenye fomu.
Labda watu wangependa kujua bidhaa zako zinatokea China au jirani na China. Manake watu story nyingi wanasema kwamba bidhaa za China asilimia kubwa zinakuwa hazina original au bidhaa kivile labda.
Original ushakufungua hata biashara ya machenza. Original ushakufungua hata biashara ya machenza. Mwambie kwanza wewe anakuuliza biashara za vitu vya China havina original, wewe kufungua hata biashara ya machenza.
Bidhaa tulizonazo sisi ni original, ni quality, ndio maana tunatoa nchi mbalimbali, China.
Ndipo shusha maiki chini.
Kwa hiyo wasiogope, bidhaa ni
Mimi kama tajiri hata kuongea hawezi.
Mimi nina swali moja kwako. Sijui kama ni kwa utaalamu mkubwa kiasi gani kwenye hilo eneo, lakini
Sasa ungekuwa na wataalamu ungeuliza una swali.
mfumuko wa bei unaoendelea nchini ni kwa kiasi gani umeathiri biashara zenu ninyi wafanyabiashara ambazo sio vyakula?
Jibu swali hilo tajiri. Una maduka ushaenda China, wajibu waandishi wa habari hapa.
Sio kwa mfanyabiashara, hivi vitu vipo vya kawaida, ni jambo ambalo sio geni kwenye biashara, yaani changamoto zipo, kwa hata
Yaani changamoto zipo. Bwana huyu mtu ana hela unajua kuongea hawezi eh.
Kama mfanya biashara light, kama ungepewa nafasi labda kutoa ushauri kwa serikali, vitu ambavyo labda nyinyi mpunguziwe katika ufanyaji wenu wa kazi, ni vitu gani ambavyo ungependa labda serikali wazingatie sana nyinyi wafanya biashara?
na naona mpaka hapa tulipo Mungu akatuzingatia vya kutosha.
Ah, una akili sana. Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano au kwa jina lingine Kizimkazi, hatuzingatia vya kutosha. Sasa hivi kodi tunalipa, TRA hawana matatizo, mambo mwaya mwaya, wafanyabiashara ushuru wanalipa ya poti, ndege zetu tunazisapoti ya Tanzania. Mama Kizimkazi, uchumi wa nchi upande. Una akili sana Bei Kitonga. Una akili sana.
Doto, kwa kumalizia, labda waleweshe Watanzania.
Rais wetu wa Jamhuri Mama Kizimkazi. Kwanza semeni wote, Mama Kizimkazi. Mama Kizimkazi. Nitaondoka sasa hivi msinioji.
Mama kitu.
Mama Kizimkazi. Sogea kamera yenu imeanguka, sio speaker hiyo. Mama Kizimkazi.
Hebu waeleweshe Watanzania wanaokutazama labda kama issue ya bei imeshuka, ni vitu gani ambavyo wataweza kupata kwa urahisi?
Jamani, mfike Mbezi Mwisho. Huyu ni mdau mkubwa, ni mfanyabiashara mkubwa, ni mkinga wa kwanza aliogundua miundombinu ya kuuza nguo. Mfike Mbezi Mwisho mumuone. Kila mtu anunua nguo. Zaidi ya tatu nje, nakwambia chagua labda yoyote. Na ndio maana akawa na jina. Wewe hata ukija una hela yako ngushe, njoo nunue taji siku mbili. Sitakupa labda, nakwambia chagua chochote. Sawa? Mbezi Mwisho. Mbezi ziko nyingi, mdogo wangu ni Mbezi gani?
Leo kwa ajili ya Manara.
Aliko sasa ndugu zangu. Huyu aje. Mmoja ilikuwa kwa 2028. Yeye aje hivi, mbona umekuja bila kwa?
Nashukuru sana.
Huyu gari lake tu tayari IC 16. Atakuja hivi. Waswali bado wamekaa kwenye magari kama walinzi.
Basi aliko Samii kaka yake nina kadi karibuni 10 za sijua kumpa. Sina X wala XD hizi hapa. Kwa mchezo eja. Ukumbi unaitwaje? Hebu somee. We.
Sasa unakuja ukumbi usiojua jina.
Ah, nakuuliza Mbeya ulikuwa unatoa maswali. Jina mimi ndo msemaji. Cheki una mapengo mwandishi wa habari.